Mjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na weekend njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, kuna breaking news ambazo tunazipata jioni ya leo, ambapo kuna ndege moja ambayo imekuwa ikitrend kwenye mitandao ya kijamii, ndege ambayo inasemekana kwamba imetua ghafla kule Nairobi Hospital. Hii inatokea masaa machache, watazamaji wangu, baada ya party leader Mheshimiwa Oburu Odinga kusema ya kwamba yupo salama, yeye hakuwa abducted ama hakuwa ametekwa nyara, na kwa hivyo yeye yupo salama mahali ambapo alipo. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kina watazamaji wangu kuhusiana na kimya cha party leader wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga, ningependa kuomba muweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kulike hii video na pia msubscribe, ndiposa mkuwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kuna hali ya wasiwasi ambayo inazidi kushuhudiwa hapa nchini Kenya kuhusiana na kimya cha party leader Mheshimiwa Oburu Odinga baada ya habari kugonga vichwa vya habari zikisema ya kwamba amekuwa akipokea matibabu kule Dubai. Hatimaye yeye mwenyewe aliweza kujitokeza hapa nchini Kenya na kusema ya kwamba yeye yuko sawa, na hata aliweza kuonekana akicheza ule mchezo wa golf. Hali yake ya afya ilikuwa shwari kabisa, na kuna moja ya wale ambao wanasimamia communication team ndani ya ODM, Philip Etale, alisema ya kwamba Oburu Odinga yuko salama na leo atakuwa anajitokeza kwenye baadhi ya mikutano hapa nchini Kenya na atakuwa anazungumza na wananchi. Lakini cha kustaajabisha mtazamaji wangu ni kwamba hatujaweza kumwona Oburu Odinga. Je, kweli Oburu Odinga yuko wapi? Je, yuko salama kweli? Ukiangalia kwamba hapo jana yeye alisema ya kwamba yupo shwari na Wakenya wasikuwe na wasiwasi, lakini unaona kama vile ambavyo huyu Philip Etale alikuwa amesema hapo jana, hatujaweza kumuona Oburu Odinga. Na pia usahau kwamba siku ya leo kuna hafla kubwa ambayo ilikuwa inafanyika kule Kisumu County, Maseno High School, ambapo William Samoei Ruto alikuwa amefika pale, lakini mbona party leader haonekani? Party leader wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga yuko wapi? Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa party leader mwenyewe Mheshimiwa Oburu Odinga baada ya kujitokeza hapo jana, baada ya kimya kirefu, hatimaye aliona ajitokeze na kuzungumza kuhakikishia supporters wa ODM ya kwamba yuko shwari na wasiendelee kuwa na wasiwasi kuhusiana na afya yake. Kabla sijakuwekea hii video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
My absence, and I want to assure them that I am up and about and I'm not abducted, I'm not sick, I'm quite okay. It was just a bit of not just arrest, but I was also busy giving directions here and there to our party, because our party was not absent. Our party is present, and it is present fully. It is doing its activities as normal. So activity, because we are a structured party, we don't depend on one person. We depend on the whole structure, and as long as it is functioning and things are working normally, of course, I'm happy. Only if there is something going wrong, then I come in very fast to negotiate and correct and move on. So the citizen, I'm okay. Yeah, I'm okay. I'm very okay. Even this morning I was playing good.
From Nairobi. And as they said, they want to strengthen the party, make it formidable, vibrant, and appealing to every youth in this country. Now, one thing I want to talk about is about what is appearing in some of the local dailies. Because today we've been invited to news by some of the local dailies Questioning where our party leader is. With permission from my party leader, the Senator Dr. Oburu Oginga, I want to assure you the party leader is very okay, is fine. And you know, when people start questioning about the whereabouts of somebody, that tells you how important that person is, isn't it? So we take pride in that. We are very happy that our party leader continues to attract news. He's becoming one source of news that everyone wants to look up to, and we want to assure you that he is very okay. And tomorrow we'll be seeing him somewhere in the alma mater of his late father, speaking and roaring. Thank you very much. And we will welcome you another day. Vijana hoye! ODM! ODM Youth! ODM Youth! Na iwe hivyo. Asanteni sana.
Na chama ni ya Oburu Odinga.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza, huyo ni party leader Mheshimiwa Oburu Oginga akizungumza hapo jana baada ya kujitokeza, na kama vile ambavyo umeweza kumsikiza yeye mwenyewe amesema kwamba yupo salama, Wakenya wasikuwe na wasiwasi, yeye hakuwa abducted, hakuwa mgonjwa na wala hakuna libaya ambalo lilikuwa linamkumba, ila tu yeye alikuwa ameamua kupumzika kutokana na kazi mingi ambazo anaendelea kuzifanya pale ndani ya chama cha ODM. Lakini hiyo haijatosha watazamaji wangu, alizungumza ndio, lakini mbona ajitokezi kwenye hafla za ODM, ajitokezi kwenye mikutano za William Samoei Ruto? Kwa sababu yeye na broad based government ni kitu kimoja, yeye na serikali ya Kenya Kwanza ni kitu kimoja, na kwa hivyo tunamtarajia kwa njia moja ama nyingine ya kuwa anajitokeza kwenye hizi mikutano za UDA ama mikutano za broad based government za ODM, zote hizo zote watazamaji wangu, yeye ni broad based government, lakini mbona yupo kimya namna hiyo mpaka kwenye zile functions muhimu ndani ya ODM hajakuwa akionekana. Sasa kuna hii ndege watazamaji wangu ambayo imeonekana ikitua kule Nairobi West Hospital. Wakenya wamejiuliza maswali mengi, ni nani huyu ambaye anaweza kuwa amefikishwa kwa dharura pale Nairobi Hospital? Wewe mtazamaji wangu, sijui kuna maoni gani kuhusiana na kimya cha party leader Mheshimiwa Oburu Odinga baada ya kuvunja kimya hapo jana akisema kwamba yupo shwari, hakuwa ametekwa nyara. Kwani Wakenya walidhani ya kwamba ametekwa nyara ama ni nani ambaye anaweza kuwa amemteka nyara? Wewe sijui kuna maoni gani mtazamaji wangu kuhusiana na vile ambavyo party leader Mheshimiwa Oburu Oginga anaendelea kukumbwa na masaibu ndani ya uongozi wake katika hiki chama cha ODM. Kwa kweli mambo hayajakuwa rahisi watazamaji wangu kwa Oburu Oginga tangu kifo cha former Prime Minister Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Niacha maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu kuhusiana na haya masaibu ambayo yanaendelea kumwandama Oburu Oginga ndani ya chama cha ODM na pia ndani ya broad based government. Na kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamia.